Guys, niliwaambia mtu akienda Uarabuni, you may think that you have a family who cares about you, or else you may think that huyo Mwarabu mwenye unafanyia kazi anakupenda sana. Na the moment utaacha kufanya kazi yako vizuri, ndio utajua that huyo Mwarabu hakupendi. The moment utaacha kutuma hiyo pesa nyumbani, useme sasa situmi pesa nyumbani, nitakuwa najiekea pesa yangu. That is the time yenye utaweza kujua that the family doesn't care about you. Why am I saying this? Guys, most of us ama watu wengi tunajua about Phoebe. Phoebe ni huyu msichana ambaye amekuwa anafanya kazi Gulf, na tukiangalia penye anafanya kazi, yule msichana anafanya kazi kweli kweli. Yaani anafanya kazi mpaka saizi anapea wasichana wenye wako Gulf stress, sababu wanahofia that Mwarabu anapatana na ile video, anakuja kwa nyumba anakwambia wewe hakuna kitu unafanya, hakuna kazi yenye unafanya, sababu ebu kuja hapa uangalie huyu msichana. So hiyo kitu ikakuwa ikipea wasichana wengi sana stress. Tukiangalia Phoebe wakati anafanya kazi, anatumia hadi Clorox ni kama maji, hata hashtuki. And guys, tunajua chemicals zingine ambazo zinatumika huku ama zinatumika Gulf, zingine ni very harmful. Zingine utakuta umezitumia lakini mwili wako utaachwa umedhoofika. Just the other day tumeona Phoebe akiwa juu ya gari akiosha gari na ako too much very comfortable, hata hashtuki. And guys, saizi if kama watu mumeweza kuangalia chenye Phoebe anafanya, Phoebe saizi anaingia kwa inbox ya kila mtu akiambia mtu niombeeni, nisaidieni, niombeeni, nisaidieni, whereby it looks like ni kama hii message aliweza kuandikiwa na mtu, so anaicopy ana paste, anaicopy ana paste. Hiyo ndio ile kazi yenye ako nayo. Na saizi kama mnaweza angalia Phoebe, venye Phoebe alikuja na venye Phoebe hako saizi, utaangalia uone mwili yake imeisha. Utaangalia uone yule msichana anakaa hayuko sawa. Reason being, venye anafanya ile kazi, anafanya ile kazi bila kumind maisha yake ya kesho. Anafanya ile kazi bila kutaka kujua kama kuna kazi ingine after Gulf. Anafikiria tu atafanya kazi Gulf, akifika Kenya maisha ikuwe imeisha. And guys, I always tell people that there is another life after Gulf. Maisha haiko tu Gulf. Kuna maisha ingine kwanza ngumu sana iko Kenya. Labda Phoebe ni mtu ako na mtoto. Akitoka Gulf saizi, Phoebe hatakuwa na mgongo. Mgongo itakuwa imeshasafiri kitambo. Kama ni kifua, kifua yake itakuwa imedhoofika sababu ya venye anatumia hizo chemical. Ile kazi anafanya, anajipea kazi mpaka sijui ni barabara huwa anaosha sijui ama nini. In fact, Phoebe hakuwa anafaa kufanya kazi ya nyumba. According to me, Phoebe alikuwa anafaa akuje kama mtu wa mjengo, sababu anafanya kazi zingine mzito bila kutaka kujua yeye ni mwanamke. Na tuko na wengine huku wakubwa wako na mili kubwa, lakini yule mtu anajichunga. Lakini Phoebe anaonekana yeye ako pale kufurahisha Mwarabu, hayuko pale afanye kazi alipwe na achunge health yake. Phoebe anafanya kazi kivingine mpaka tunashangaa, ai, huyu msichana ni msichana ama ni mwanaume? Mbona huyu msichana akakuja kazi za nyumba, lakini tukimwangalia tunaona ni kama anafanya mjengo. Saizi tukiangalia Phoebe amedhoofika. Na hakuna hawezi saidika, sababu if kama watu wa familia they are not chipping in, atasaidiwa na nani? Hakuna mtu mwenye atamjali. Guys, ndio ukuje kusaidika ni lazima kukuwe kuna mtu wa familia aliingililia mambo yako, aliingililia story yako, so that watu wakaweza kuishikilia na ukaweza kusaidika. So Phoebe, sababu familia yake haiwezi ingililia, haiwezi muhurumia, wao tu wako pale wanangoja salary. Na hiyo salary ikikosa sasa ndio wataanza kuulizia kwani Phoebe alienda wapi, kwani nini kilifanyika? But for now, wakati analia asaidiwe, wakati analia haombewe. That means ukiona akiposti vile nisaidieni, niombeeni, anasikia sasa mambo imeanza kwenda vibaya.
Na yeye tu ndiye aliweza kujitumbukiza kwa hizo kazi. Saizi labda anashindwa, anasikia mwili yake imeisha nguvu, labda sasa anashindwa, hizi kazi nitaachana nazo aje? So guys, wakati mtu ameenda Gulf, usiende pale unaenda kufurahisha Mwarabu. Mwarabu ni mtu hata jali, Mwarabu hata uamke kwake umekufa, hatalia, hata kuwa na huruma, utakuwa umeachia watu wa kwenu burden. Mwarabu hata ufanye kazi ujikute that hauwezi simama, ni venye atakusafirisha uende ukaponee kwenu, ama ukitaka kupona ukufie kwenu, shauri yako. So Phoebe anafaa sijui apate mtu amuongeleshe, sijui watu wa familia waingililie, sababu I can see ladies in Gulf crying about Phoebe. Watu wengi sana wanalia, wanauliza Phoebe, si utatuharibia kazi? Phoebe, si utafanya tuanze kuteswa? Phoebe, si utamake tuone hatufanyi kazi? So many ladies in Gulf are crying about Phoebe. Lakini saizi tumeona ameanza hata yeye kulia. Whereby sijui kama kuna mtu atamhurumia sababu amekanywa sana na watu. Guys, huku watu hawaendagi Gulf kumaliza kazi. Unaendaga pale kumaliza contract yako. We fanya kazi yako vizuri, ukijijali, ukipumzika, usifurahie sana wakati una inhale hizo chemicals kila siku. Utatoka pale na mwili ambayo haiwezi fanya kazi tena. Utatoka pale na maumivu ya mwili. Ukuwe unatafuta pesa ya kwenda kutibu mwili, na mwili hainanga spare part. So guys, saa hizi Phoebe kwake siku nzuri. Phoebe ameanza kulia. Phoebe kimemramba. After tumemuona akipanda kwa madirisha, tumemuona akifagia barabara, tumemuona akifanya mambo mingi sana. Mi kwanza nilimuona amepanda juu ya mti nikashindwa, huyu naye ni mwanaume ama ni nani? Anafanya kazi zingine ambazo sio zake. Wakati najua kuna mtu wa Gulf na hawezi panda hadi landa, apande hivyo apanguze hiyo bulb. Hawezi. Yaani aliwaonyesha mimi si wa kupanda panda hivyo juu juu. Lakini Phoebe anapanda hadi juu ya miti kukata miti. Ile kazi ambayo inaajiriwa ya wanaume, hiyo ni ya Phoebe Gulf. Guys, tujihurumie tu. Watu wajihurumie, watu wajipende. Msifikirie mko Gulf na hakuna life ingine. Kuna life ingine, kuna mtoto wako Kenya anakujali, anakungoja. Jiulize saa hii ukirudi kwa huyo mtoto bila mgongo, bila kufanya chochote, huyo mtoto atalilia nani? Na wewe saa hizi ukipatwa na shida unalilia mamako, unalilia mzazi wako. Wewe huyo mtoto atalilia nani? So watu wajipende, watu wajichunge, watu wajihurumie kwanza. So guys, mimi nawapenda sana tena zaidi, but venye tumeongea watu wazingatie, wajipende. Mwarabu hatawahi kuambia uende upumzike. Mwarabu hatawahi kuambia ati acha kufanya kazi sasa leo it's your off day. Mwarabu hatawahi kuambia acha kutumia hiyo chemical itakudhuru. Sio wengi watakwambia hivyo. Utasikia kikuuliza kwani unakula chakula kidogo aje na unafanya kazi? Kula chakula ushibe ndio uweze kufanya. Sio Mwarabu. So ni wewe ujipende na ujihurumie. Anyway, watu wangu, mimi nawapenda tena zaidi. We meet to the next video. Bye.